Na kwa rahma yake na hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea hizi ibtilaat, hivi vionjo na hii mitihani, kutaka kutunyanyua daraja na kutusafisha na kuwa kafara kwetu sisi. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ma yusibu almu'minu. Sikiza kwa vizuri hadithi ya Mtume, imepokewa na Imam Bukhari katika sahihi yake na Imam Muslim katika sahihi yake. Ma yusibu almu'minu min wasabin wala nasabin, na riwaya ziko nyingi. Ma yusibu almu'minu min wasabin wala nasabin, hapatwi mu'min na wasab, maumivu, wala nasab, wala dhiki na taabu. Kisha akasema wala sukmin wala hazan, wala hapatwi na maradhi wala mazito. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia hatta alhamma yahumuhu, hata ile hamu anaibeba muumini katika kifua chake. Na katika riwaya nyingine hatta shaukata yushakuha, hata mwiba unaomdunga. Zimekuja riwayati mbalimbali. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hata ule mwiba unaomdunga ama hata ile hamu anayoibeba katika kifua chake, asema illa kuffira bihi sayiatu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe madhambi yake kwa kupitia hiyo hamu, kwa kupitia hiyo huzuni, kwa kupitia hiyo tabu, kwa kupitia hayo maradhi. Yani yale unayoyapitia katika huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika anaokupitisha katika mazito, anakusafisha, anakunyanyua daraja. Na ndio imekuja katika baadhi ya ahadith kuwa wale ambao kwamba hawakupatwa na mitihani mingi, wakiona wenzao walopatwa na mitihani siku ya Kiyama namna gani Mwenyezi Mungu amewapa ujira mkubwa, wanatamani lau na wao wangepatwa na mitihani katika huu ulimwengu ili wapate ujira kama ule. Kwa hivyo unapoonjwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua kwanza, kwa hiyo ndio hakika ya ulimwengu wa dunia. Pili, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakupenda. Inna Allaha idha habba Allahu qauman ibtalahum, imekuja katika hadithi, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawaonja, anawapa mtihani, kwa sababu ukishapatwa na ule mtihani unamkumbuka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, unarudi kwake. Mara nyingi sisi wanadamu ni watovu wa shukrani, hatujui kuja kuswali, haswa kama ni kuja mapema msikitini ama kushikilia ibada, isipokuwa pale tunapopatwa na dhiki. Salla wa sama li amrin kana yatlubuhu falamma qudiya al-amru la salla wala sama. Ameswali lakini vile vile akafunga kwa sababu alikuwa na haja itaka. Ni kipindi kigumu anapitia, hana kazi, kwa hivyo atakuja msikitini kabla ya muadhini, kabla ya muadhin kuja kuadhini, atakuja msikitini na hatatoka mapema, atakithirisha saumu, atafanya ibada mbalimbali kwa sababu ana haja. Lakini akishakidhiwa haja ile, falamma qudiya al-amru la salla wala sama. Kwa hivyo unaona, wakati ama kipindi uko katika ile dhiki, ulikuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akupenda, ataka uwe karibu na yeye. Kwa hivyo anapokupa ile ibtilaa ni ili upate kuwa karibu na yeye. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, japata msiba katika ardhi wala katika nafsi zenu, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Hili ni swala muhimu ambalo kwamba sote tunataka na tulifahamu. Limeandikwa tayari katika kitabu kabla ule msiba umbo. Yani wewe kupatwa na msiba katika huu ulimwengu, ukapatwa na maradhi katika mwili wako ama kwa aliyekuwa karibu na wewe, ukapatwa na msiba ukafiliwa na mtu wako wa karibu na kipenzi chako, lakini ukapatwa na mtihani katika biashara yako, ukapatwa na mtihani kwa wanao, msiba wowote ule utakaokupata wewe, fi kitab, uko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeandikwa kitambo, min qabli an nabra, kabla uumbwe ule msiba, sio kabla ukupate wewe, kabla hata uumbwe na Mwenyezi Mungu ushaandikwa ule msiba. Kwa hivyo lazima tujue kuwa kuna aqdar, kuna mambo ambayo kwamba tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakadiria, na ndio maana pale tunapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua tuliofundishwa, nasema inna nas'aluka, inna la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi.
Ya Rabbi, sisi hatukuombe kurudisha qadha, jambo ambalo kwamba ushalipitisha khalas, limepita, lakini twakuomba utufanyie wepesi katika qadha kama hiyo. Mtihani ule ukitusibu, tutakuwa na subra katika mtihani kama ule mpaka pale utakapotupa faraj kutoka kwako. Kwa hivyo, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dhalika ala Allahi yasir, hilo ni lepesi kwa Mwenyezi Mungu. Kisha akatuambia likay la tasau ala ma fatakum, ili msihuzunike kwa yale yaliyopita, wala tafrahu bima atakum, wala msifurahi kwa yale aliyowapa. Yani msiishi katika huzuni na farah kwa yale ambayo kwamba tayari Mwenyezi Mungu ashawaandikia. Kile alichokiandika ni hicho hicho, hakibadiliki, kitakuwa hivyo hivyo. Ibrahim ibn Adham radhiyallahu anhu, katika mabwana wakubwa wa salaf, anapita siku moja anakutana na mtu amejaa hamu, dhiki zimemjaa, na mtu mwenye hamu utamuona katika sura yake. Anamuuliza Sayyidina Ibrahim ibn Adham, anamwambia nataka kukuuliza maswali matatu. Swali la kwanza amwambia, ayajri fil kauni ma la yuriduhu Allah, hivi katika huu ulimwengu kunaweza kutokea mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayataki? Ama kila kinachoendelea ulimwenguni Mwenyezi Mungu amekitaka? Jambo la pili amwambia, awayanqusu min rizqika shay'un qaddarahu Allah, hivi kunaweza kupungua katika riziki yako chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ashakukadiria? Kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia katika riziki yako, hivi unadhani kinaweza kupungua kweli? Akamuuliza swali la tatu, akamwambia awayanqusu min umrika lahdhatun katabaha Allah, hivi unaweza kupungua katika umri wako lahdha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikia? Mwenyezi Mungu amekuandikia uishi miaka 60 kisha uishi 59, inaweza kupungua kweli? Ile bwana akamwambia la, yote hayo hayawezekani. Akamwambia fa'ala malham, kwa nini sasa ubeba hamu ikiwa jua yote hiyo hayo hayawezekani? Fa'ala malham, kwa nini ubebe hamu? Sahirat uyunun wa namat uyun ala amrin yakunu au la yakun, inna rabban kafaka bil amsi ma kan sayakfika fil ghadi ma qad yakun. Kuna macho yamelala, mengine yamekesha kwa mambo ambayo kwamba yatakuwa ama hayatakuwa. Hamu watu wamebeba, litakuwa ili ama litokuwa. Asema inna rabban kafaka bil amsi ma kan, Mola ambaye kwamba alikutosheleza jana kilichokuwa, sayakfika fil ghadi ma yakun, atakutosheleza vile vile kesho kwa kile ambacho kwamba kitakuwa au kad yakun, kinaweza kuwa.